Hujakosea, hujapotea. Naitwa Official Roykan _255. Hapa ni KASACO TV and this is how we always do. Mimi ni the most handsome boy presenter, nipo na namba 26 Alex Ali 26.
Unyama hapo.
Kwa hivyo ndio co-host wangu wa leo, lakini pia tupo na mdada mmoja hivi amazing.
Auzi hapo.
Jamani, dada mambo mzima?
Mzima.
Mbona cheka?
Nafurahi.
Sababu ya kufurahi.
Simefurahi tu.
By the way, karibu sana kwenye show.
Alafu kama nyiwe wawili ndugu hivi. Unajua tukiangalia kwenye mashavu kama vidimpo hivi vimekaa unyama. Au inaendaje hiyo?
Hapana. Hiyo haiendi.
Hamna, labda pengine unajua kuna ile pengine. Bi mkubwa harakati au faza huko huko imetokea. Yeah.
Pengine utakuwa ndugu yangu. Labda. Labda mtu ifafanue labda.
Inawezekana.
Kwa wale ambao inaweza kuwa ni the first time wanakuona, wanaweza wakakufahamu kama hautojali.
Mimi kwa majina naitwa Bijou. Lingine naitwa Lady B.
Lady B. Kwa nini Lady B?
Napenda tu, yani ni jina ambalo watu walipenda kuniita hivyo.
Oh, kwa nini wewe kama wewe kujiita A ukawa B?
No, kwa sababu B na yani inaendelea Bijou.
Okay.
B Bijou.
Kondo ikawa B.
Kwa ni Lady Bijou.
Kwa hiyo hiyo ndo watu wamependelea, sio wewe.
Aha.
Lakini binafsi yako wewe hukutaka wakuite hivyo.
Ah, mimi sikutaka.
Hukutaka. Ndio vile wamefanya kama kulazimisha.
Yaani sitaki nataka hivyo.
Sitaki nataka.
Unaishi nayo lakini haikuathiri kivyovyote vile.
Amna, kuna muda na yani najisikia najipenda sana.
Kwenye mic tafadhali.
Yaani kuna muda najisikia naipenda sana.
Sababu ya kulipenda sasa ni nini? Labda kuna connection, kuna michongo inaingia kupitia hilo jina labda.
Hamna.
Au sasa ni unang'ang'ania jina ambalo haliingizi
Ambalo
No, mimi
chochote.
alikuingizia.
sing'ang'anii, ila wenyewe ndio wanapenda kunipanga hilo jina.
Na una enjoy tu fresh baridi.
Nafurahi tu.
Okay.
Sawa, labda pengine mpaka mtu apewe jina kuna kitu ambacho kimemtokea mpaka hilo jina liwe pale.
Kwa yeah.
Labda wewe pengine kwa kiubinafsi wako wewe ilitokana nini mpaka wao wakuite hivyo?
Yaani ilikuwa ni siku moja tulikuwa tunaenda kwenye mashindano The Wallet Kigoma.
Hapo sasa
Okay. Hapo sasa.
Yalikuwa
tumejipata.
ni mashindano.
We.
Yalikuwa ni mashindano. Tulikuwa tunafanya mashindano, kundi zilikuwa sijui 7, sijui 8. Hata sikumbuki maana zamani sana.
Okay.
Sasa mimi nilipopanda stejini, mimi sikutaka kucheza nyimbo za bongo. Oh, nikapenda nicheze nyimbo za Kikongo.
We.
Yeah. Nilivyocheza hivyo, majaji wenyewe wakanipanga hilo jina.
Kuona bolingo.
Wakasema kuanzia leo we mdada tutakuwa tunakuita Lady. Wengine wakamalizia huyu anaitwa Bijou ni Mkongo sijui nini. Wakafika wanasema hamna, tutamuita basi Lady B.
Lesbi. Kwa hiyo
Yaani ni kwamba mauno uliyakwenda vya kutosha.
Kawaida.
Amini kwamba yani wakaamua kukupa jina la Lady wakakubatiza. Kuanzia siku hiyo jina ndo ukaishi nalo.
Yaani mpaka leo.
Na umekuwa ni mtu ambaye unajishughulisha na vitu vingi kutokana na watu wanavyokuona na the way you are. Kwa upande wako wewe kama wewe, labda watu wangetaka wajue unafanya nini na nini na nini na nini na nini.
Yaani sijaelewa bado.
Yaani unaweza ukawaelezea watu kwa nini uko hapa in the building jioni ya leo, siku ya leo. Yaani labda what do you do? Unafanya nini kwenye kazi labda za ambazo everyday ambazo tutakuwa tupo nazo kwenye maisha yetu ya kila siku.
Okay. Kwanza mimi niseme kwamba mimi ni dancer.
Okay.
Mimi ni dancer. Kwanza nilianza kuigiza ngali mdogo.
Okay.
Nikafuatisha kudensi. Nikaingia kwenye masuala ya sijui yanaitwaje tena nishasahau. Haya masuala ya nini ya madesign ya umisi.
Okay.
Nikajiingiza kwenye
Hapo kipindi hicho ulikuwa hujawa bonge.
Hey, kwa bado
mimi nimekuja kunenepea humu.
Ulikuwa yeah.
okay.
Nikaamua kuachana navyo, nikaingia kwenye hizo video vixen hizi. Yeah. Lakini kiukweli napenda sana mimi, yani kitu kinaitwa mziki napenda sana. Ila Kuna muda inafikia hatua na yani naona kama vile muziki unanipotezea muda hivi. Yani napenda lakini kuna wakati nikikaa nasema jamani, lakini muziki mpaka wapi? Yeah.
Umewahi kuplan kuacha kuimba?
Yani mimi sio kuacha, yani hadi leo hivi ninavyokuambia. Kila nikitaka kucheza kuna muda najisikia sina raha, yani natoka kwenye mudi kabisa hata kucheza.
Mauno yanakataa. Hayo ni mauno hayaendi hayo.
Uno linagoma baba.
Hayaendi.
Uno linagoma.
Kinakuwa kama kimti yani.
Yaani uno linakwambia wewe mtu ache baba kimo.
Wewe mtu ache. Lakini ni kwa nini inatokana na nini na ingawa wewe bado mwili wako unaruhusu ufanye vitu kama hivyo? Wewe binafsi unaona inatokana na nini?
Mimi kama mimi inatokana na yani kifupi mimi nyumbani kwetu. Yani nyumbani kwetu sisi tuseme tuna kipaji. Sean, tuna kipaji kama hivi unavyomuona Baba Kaila, kakaangu yule.
Kakako yule.
Of course, yani kakaangu.
We.
We.
Baba Kaila ni kakaangu. Yani tuseme ni binamu kwa sababu, lakini nimezoea kumuita kaka.
Okay.
Yaani hiyo inaitwa kaka kwa ajili ya kumnyima hiyo.
Kutoka babangu.
Kaka kwa ajili ya yaani wewe ni kaka mama, wewe ni kaka.
Hiyo ni paka. We kaka.
Yani kutoka babangu. Anafuata shangazi yangu. Alafu babangu mdogo anachezaga mpira anaitwa nani, Manevre. Watu wamezoea kumuita Manevre.
Mtu wa boli sasa we.
Alafu mama yake Baba Kaila ambaye ni shangazi yangu. Kwa ndo maana tunaitanaga kaka na dada.
Kaka na dada.
Lakini wengi washazoea, yani kila mtu ukimwambia mimi ni dada yake na Baba Kaila, nikimwambia kama Kaila ni binamu yangu hawezi kukubali kwa sababu tumezoeana kaka na dada.
Ya, hiyo ni kweli.
Hiyo inakuwa ipo kwamba kaka na kaka. It's mean kwamba Baba Kaila kuna namna amewekeza nguvu yake kwenye kukufanya wewe kuwa dancer, au ni wewe tu ndio ulijisikia ukaamua kuwa dancer?
Hapana. Lakini kakaangu huwaga ananisupport sana.
Okay.
Yeah.
Ulianza vipi sasa safari rasmi kwamba okay, now mimi naamua kuwa dancer? Yaani hii safari ilikuja kujaje? Yaani ni kama
Yaani mimi kwanza kipindi nilikuwa na miaka 10. Nilikuwa napenda mziki sana. Yaani mziki nilikuwa napenda, yaani bora uninyime chakula lakini nikacheze mziki. Yaani kwenye mazoezi kila siku bora niwahi wa kwanza nikafanye tu hata usafi pale. Yaani nilikuwa napenda sana mziki. Lakini marehemu babangu alikuwa hapendi mimi nicheze mziki. Alikuwa hapendi kabisa. Walikuwa wanapenda nisome. Sasa mziki na masomo ni vitu viwili tofauti.
Vikawa viendana.
Nikawa nitasoma mpaka lini?
Lakini nikawa tunaenda shule. Lakini sikuwahi kufanya utundu wote shule. Kwa nikitoka shule nikienda nyumbani, ikifikia wakati wa masherehe hivi, natoroka nyumbani naenda.
Unajirusha. We. So poa.
Nilipofika miaka 15 ya ndo nikawa naongea na kakaangu Baba Kaila huyu. Kwa sababu tulikuwa tunaongea tu kwenye simu. Wanaambia una kaka yako ambaye ni dancer yupo kambini. Kakaangu? Wanaambia ndio mtoto wa shangazi yako. Nikasema labda huyo nikiwa naye tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Kwa nikawa najaribu kumtumia viklipu vidogo vidogo, kakaangu ananiambia dada jitahidi unaweza sana. Ananiambia unaweza, ni wewe kwenye kudensi unaweza, huna mpinzani na mtu yoyote. Yaani ukifika hapa kambini utakuwa mwanamke wa kwanza. Nilivyokuwa nasikia vile nasikia raha sana. Na sasa mimi sijawahi kupata support yoyote. Ila nampata huyu ambaye ananisupport, ananipa nguvu. Kasema kweli. Lakini ndo hivyo tu nilivyotoka kule nikafika hapo Kigoma, maana kipindi hicho nilikuwa naishi Burundi. Nikaja Kigoma, Kigoma nimekaa. Kasema acha nishuke basi wapi kempu nami nipaone. Ndio nikashuka kambini. Nilivyoshuka ndo nikakutana na kakaangu. Yeah, kakaangu mimi nishafanya naye kazi nyingi sana hata Kigoma, maana aliposikia tu nimefika, alifika ananifuata. Lakini alivyonifuata nilikutana nimejiunga kwenye kundi ambalo linaitwa Afro Kiss Dance. Kividea pale. Tuko tunasapotiana tu pale. Tunatoka pale, ikifika muda wa mazoezi ananiambia twende, tunaenda tunapiga tizi, tukimaliza tunarudi nyumbani. Pakitokea kazi tunatoka tunaenda kucheza.
Na hadi hivi nimefika humu, lakini kila siku anakuja nyumbani, dada twende tukapige tizi, lakini naambia hapana kaka.
Mm.
Naambia
Sasa for the first time unaingia sasa, ulikuta kuna madancers wa kike, right? Ulikuta vipi game? Yaani wewe kwa wale uliowakuta uliona hawa na wanaambii kitu au kuna namna inabidi nijipange?
wapi wale wakule hao hapa?
Ulipowakuta popote
Wa hapa.
Yaani kiukweli pale siwezi kujitapa.
baada ya kuingia Tanzania. Mm. Mm.
Kuna ambao walikuwa wananishinda.
Mm.
Ushaona? Na nilivyofika pale nilitaka kujionyesha kwamba sijui kitu hata kimoja.
Mm.
Nilivyofika pale kwanza nijifanya mzembe mzembe, sijui chochote, ili wapate kunielekeza.
Mm.
Walivyokuwa wananiona muondoko wangu kwanza tu gisi ninavyocheza, wakanambia wewe unajificha, lakini wewe jiachie tu.
Mm.
Hii ni kazi, kila mtu anapambania maisha yake.
Mm.
Ushaona? Nikaona siwezi kujificha. Na tukiangalia kwenye kazi nyingi ambazo zilikuwa zikitokea, nilikuwa nachukuliwa mimi.
Mm.
Yaani kwa mimi ndio nilikuwa napenda kuchukuliwa.
Mm. It's mean wale uliowakuta kuna namna ulikuwa unawakalisha, hawasemi chochote.
Unawakalisha.
Sio wasemi.
Mm.
Hata wao wenyewe walikuwa wananiambia ndugu yangu, umefika hapa lakini naona kama vile unataka kutushusha. Naambia hamna. Bidii ya mtu ndio inayofanya kazi ndani ya mwili wa mtu.
Mm. Mm.
Yaani mimi niliwaambia kwanza kipindi nafika pale niliwaambia nyie mimi napenda kudensi, na wakaniambia utaweza?
Mm.
Nikamwambia ya nitaweza. Ananiambia pambana ndugu yangu, sisi wenyewe tulikuwa hivyo hivyo kama wewe.
Okay.
Yanayokutia moyo.
Yaani walikuwa wananitia moyo. Sasa nilikuwa nawaua sana kwenye nyimbo za Kongo.
Mm.
Yeah.
Ndio unayakwenda.
Unayakwenda mama. Ana.
Kongo mzee. Hem, tuwaombe wa Kongo tuwape sifa zao.
Hizi hapa mama. Hizi hapa mama.
Acha.
Hizi.
Lakini pia pamoja na hayo, kuna ile sasa umeingia stejini na kaka yako kama ulivyodai Baba Kaila.
Mm.
Imefika stage ameona kabisa miondoko ya wewe ukiwa stejini. Kuna ile sasa washikaji sasa tunawaita wapambe ambao ana mali mpya hii.
Mm.
Tunaishi nayo vipi? Pale kaka yako baada ya kile kitu akiwahi kutokea kipindi mko naye, alafu akakwambia bana mimi naona kama mimi na wewe safari ya leo, hem tufanye kama pita hivi mimi nipite hivi.
Pita hivi kwanza.
No, kakangu hajawahi kufanya vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah. Lakini akishaniambia tutacheza hivi, tutacheza hivi.
Mm.
Sijui utanisemeaje Mungu wangu. Kaka, unajua sibila nikwambie, unaona kakangu, unajua sisi kwenye kazi, tukishasema leo tunaenda kufanya kazi, masuala mengine tunaweka pembeni.
Mm. Mm.
Kwa sababu si tunachocheza nacho pale ni pesa.
Mm.
Pesa.
Kibunda sasa.
Hiyo tunaelewa hiyo.
Mm.
Tunaishi nayo.
Hayo mengine tunaacha pembeni.
Mhm.
Yeah. Nikipanda na kakangu stejini, chochote, yani chochote kitakachotokea si hatujali.
Mm. Mm.
Si ndio kuna ile wana sasa
Yaani ana timu yake sasa kwamba
tumejibunda afu na team. Ndio vile mtoto mzuri nani tusha
Aha.
sasa.
Sasa yani kwamba
Ndio hivyo sasa mbele ya kaka sasa.
mm.
Na ndio hivyo umesema una kwamba ushawishi nini hela ile ndio vile masela tunaishi nazo.
Mm.
Wewe kaka sasa upande huo hapo kaka akikuona sasa wewe kama unashawishika hivi unataka kumwacha na ingawa mmekuja kazini.
Mm.
Hajawahi kuambia hata siku moja, bana mimi unajua kuna kitendo fulani nikifanya juzi. Mimi sitaki.
Mimi sijapenda.
Kwa hiyo kuanzia leo hem tembea.
Yaani kifupi mimi mwenyewe ni mtu mzima na ninaweza nikajiongeza.
Mm.
Siwezi kumfanyia kakangu kitu kama hicho. Kwanza najidhalilisha mimi.
Mm.
Kama nitaenda kucheza pale ni nilichokifuata kwanza.
Mm.
Nikitimiza afu mengine baadaye. Sijawahi kumfanyia kakangu kitu kama hicho.
Mm.
Na kwanza hawezi akaniruhusu. Sawa?
Mm.
Kakangu ni mtu ambaye anajielewa sana. Yaani ananiambia tunaenda kwenye kazi. Ananiambia wewe ni mtoto mwanamke. Kule kuna watu wenye usije ukajivuruga.
Mm.
Ushaona? Sasa na mimi inabidi nifuate maneno ya kakaangu.
Kweli.
Ya mimi ni mtoto mwanamke kweli, siwezi kukataka. Watu kama hao wanakuaga sehemu yoyote ile.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Hawakosagi. Lakini kakaangu, yani unajua kuna muda.
Mm.
Kuna kipindi nilikuwa na kakaangu. Tulikuwa tumeenda ni nyimbo moja ya msanii hivi. Sijui anaitwa nani, Majesty hapana. Sijui anaitwa nani yule mkaka. Alikuwa ametoka Dar es Salaam, tulikuwa tupo Kigoma.
Mm.
Akasema na kakuja pale Kividea, kaomba madensa wawili wa kike na wa kiume, wakawa wametuchagua mimi na kakaangu.
Mm.
Tulivyotoka tukaenda, tulivyofika location, yule mkaka akatuambia tukimaliza hapa inabidi nifanyeje? Niwatoe kwa kazi nzuri mliofanya kwenye nyimbo yangu. Tukasema hamna shida.
Okay.
Akatupeleka The Breeze.
Tobosi ndo hili hapa sasa.
Tulivyofika pale. Yaani pakaja watu wakaanza kutuma mtu. Sijui kanitia yule mdada au kakaangu. Kaniambia dada utanisamehe.
Wahudumu sasa. Kanichukulie namba.
Nikamwambia hamna shida. Akanambia hapa. Yaani chochote kitakachotokea weka ushia. Yule baba akaona kama vile namdharau, akasimama pale akanifuata akaniambia dada, shida kuongea na wewe. Kakaangu pale pale akaingilia akasema huyu ni mke wangu. Akasema huyu ni mke wangu.
Hello. Mhm.
Hawezi kutoka hapa.
Ah, hicho kitu wewe ulijisikiaje kwanza?
Nilisikia raha sana. Yaani kiufupi nilisikia raha sana kwa sababu niliona kwamba kakaangu ananijali.
Okay.
Ushaona?
Mm.
Yaani kiufupi nilisikia raha sana kwa sababu unajua mwanamke akiingia kwenye baa usiku huwaga anampa sifa mbaya.
Mm. Okay.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Sasa mimi nimetoka na kakaangu.
Mm.
Ushaona? Alafu mtu mwingine aje anione tena na mtu mwingine atasema mwanamke hajatulia.
No.
Kwa hiyo kakaangu alifanya hivyo kwa kunisaidia mimi.
Yeah, kweli. Mm. Na, ni changamoto gani nyingine ambayo imewahi kukukuta ukiwa na blaza sasa kwenye mishe kama hizo?
Hamna.
Hakuna.
Yeah.
Everything hujawahi kuichukulia kama changamoto.
Hamna.
Okay. Umeizungumzia stage kwa asilimia kubwa sana. Tulivyokuwa off mic uliniambia kwamba wewe pia ni video vixen. Labda kuna watu ambao wamewahi kukuona lakini hawajawahi kuzingatia kuwa ni wewe kutokana na zile makeup na nini na nini na vitu kama hizo. Hebu waambie basi kwanza, mimi umeonekana kwenye video gani, video gani na video gani?
Okay, mimi nyimbo yangu ya kwanza ambayo nimefanyia video vixen, yani ambaye alikuwa sijui nikwambie nani. Yani video yangu ya kwanza ambayo nimecheza kama video vixen ni nyimbo ya Dickson Rotate.
Rotate. Safi.
Na nyingine nikacheza nyimbo ya kina Mgambo, sijui na, yani sijui ile nyimbo lakini.
Mgambo.
Sasa hivi yupo Marekani.
Yeah, for long time ameondoka.
Na nyimbo nyingine nikacheza na wakina sijui wasanii wa Kempu jamani. Sijui Rich Chelo kama ni Rich nani?
Rich Kelo.
Rich Kelo.
Okay.
Enzele nimecheza kwenye nyimbo yao
Kama video queen.
kama dancer.
Okay.
Lakini tuseme ni kama vile video queen.
Mm.
Nilikuwa kama video vixen wake.
Mhm.
Nyimbo yani wasanii ni wengi sana, yani sijui hata nikwambie wengine ni wapi, maana wengine siwajui.
Mm.
Sasa katika hizo kazi zote ulizozitaja hapo kuna kudensi, kuna kucheza, si ndio kudensi huko huko?
Yeah. Ndo huko.
Kudensi na pia ku video vixen na pia kuimba. Kazi gani ambayo wewe unaona kama una uwezo wa kubaki nayo au ukaendelea kuishi nayo?
Unaimudu yani.
Yaani kiufupi mimi popote pale napiga.
Mm.
Yaani mimi sitaki kusikia watu wananiambia sijui mdada ni hivi na mimi sitaki brand kwenye nani, kwenye masuala ya sanaa.
Mm.
Mimi nadili na pesa.
Hutaki brand. Umeona?
Mm.
Hayo masuala ya ma brand.
Watu wa chesi.
Sasa hivi kila mtu ni brand.
Mm.
Yaani hadi Hereni atakwambia ni brand.
Bei mbaya sana hii.
Lakini sisi masuala ya brand no.
Mm.
Maisha kwanza.
Okay.
Yaani ukitaka jina utapoteza vingi sana.
Mm. Mm.
Lakini pia nadhani kwamba umeishi hapa una muda.
Sasa hivi na miezi miwili nipo hapa.
Miezi miwili, lakini sio mgeni sana.
Yaani kempo mimi sio mgeni.
Wewe unaenda unakuja unaenda.
Sawa. Ila nina imani kuna wasanii ukikaa hivyo wa kike wenzako unasikia skendo zao, story zao.
Ya, nasikiaga.
Mm.
Kama yupi?
Mimi kiufupi, kwa sababu mimi Kibembe nasikia vidogo sana.
Yeah.
Japo ni Mbembe lakini Kibembe nasikia vidogo sana.
Mm.
Sean. Na ninapenda nikijue kiundani. Sean.
Mm.
Mimi msanii wa kwanza ambaye nakubali mimi Bizu kwa wanawake.
Mm.
Zu. Zu namkubali sana.
Zu. Zu, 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 Zu.
Dogo Zu.
Okay, sawa.
Yeah.
Hapo umeanza na Dogo Zu, basi tumeshampata.
Zuzu.
Dogo Zu ndo ambaye japo namuonaga tu anapita.
Mm.
Lakini kuna nyimbo yake moja nilisikiaga japo sisikii Kibembe.
Mm.
Lakini nilisikia kama moyo unasema.
Ameigusa sasa.
Yaani sijui, yani yule mdada Sema basi maisha mabaya sana. Laiti ningekuwa na maisha, yule mtoto ningemtoa kambini.
Ungemtoa kafara.
Yaani humu ningemtoa nikampeleka huko Maulaya.
Okay.
Mtoto anaweza sana.
Kwa kipi yani unajua kitu gani ambacho labda huwa kinakuvutia kwake tofauti na hiyo let's say labda ya.
Yaani ile ana sauti fulani hivi yule mtoto wa kike, yani sijui nikwambieaje. Anaingia kwenye zile nani miondoko ya Ruby.
Okay.
Unamuona?
Yeah.
Hayo yani yule mtoto mwanamke anaweza sana.
Anakukosha.
Ananikosha.
Anajua
Anakukosha sana.
Kabisa.
kuikosha roho yako.
Yaani yule mtoto mwanamke hapana, anaweza sana. Yaani Mungu kama anasikia kilio chake yule mtoto mwanamke, yani amsaidie kabisa.
Amsaidie.
Amsaidie.
Wa kwanza umemention Dogo Zuu, right? Who is next?
Mwingine? Kwa hapa kempo mwingine nani? Sijui.
Tumefunga kibarua.
Tumefunga kibarua.
Yaani mwingine mwenyewe hapo unakuwa unanipeleka kushoto kulia.
Big shout out mingi sana kwa Dogo Zuu. Umekuwa the first one ambaye umekubalika kutoka kwa mdada mmoja ambaye anafanya poa sana, anafanya vizuri sana kwa upande wake na miongoni mwa watu ambao wamewakubali kutoka moyoni.
Dogo Zuu, yeah. Ni kweli.
Unajua dua zimeenda mpaka kwa Mungu, eh?
Kwa Mungu, yeah.
Mimi naamini Mungu amesikia kilio chako.
Yeah, ni kweli.
Yaani Mungu kama anasikia kilio cha yule mtoto mwanamke, amsaidie, yule mtoto anaweza sana.
Ni kweli.
Okay.
Yaani yule.
KASACO TV, we make it happen.